Sasa na kuondoka, nesi mmoja akanichukua akanipaka iodine kwenye uso, nyama yote iliunguka yote, ili nyama lote iliungua la uso, jicho likawa liko ndani zaidi ya mwaka, navuja maji, navuja maji. Nilala siku moja usiku, nafikia mahali penyewe shetani anasema nitakupiga. Maandiko yanasema utapokuwa uko dhaifu. Wakati niko dhaifu, nilala sijalala, nilikuwa mara silali, nilikuwa nakaa nimejiegesha tu mwaka mzima. Kilichotokea, yakaja majitu makubwa manene yenye misuli. Wengine wanaangalia kwenye ngumi, yanaitwa John Cena sijui manini. Hayo ni vitoto mazumzumi yale, lina kifua futi 3, yana roho mbaya na sura mbaya. Wale wanaangalia movie huwa kuna magaidi wale wa mwisho, ndio wale wale shetani aliwatuma. Sasa nikakamatwa, nataka kuongea siwezi, nataka kuzungumza siwezi, hata sauti haitoki kuomba hata msaada. Wakakamata wanatoa moyo. Nikiangalia naona giza, naona mabati, naona takataka, naona madampo. Hey, jamani naenda wapi? Roho nasikia inanyongwa kutolewa. Lakini baadaye nikasikia sauti ikisema, mbona hatumuwezi huyu? Waliposema hatumuwezi, kafahamu kakaingia. Ndugu zangu, kuna Roho Mtakatifu anayetusaidia. Sauti nikasikia Roho Mtakatifu akatokea kunisaidia. Roho Mtakatifu akusaidia hata kama umepanda kimauti juu yako. Akatokea, nikapata nguvu, mkono mmoja ukapata nguvu, kote huko wamenitight, siwezi kujisogeza. Yaani ninaona sio kwamba nimelala usingizi, ninaona hivi kwa macho ya kawaida. Kilichotokea, wale jamaa wakasema kama nivyo tumeshindwa, tumuite master. Shetani anaitwa master. Hawa watu mnaongelea kwenye movie wanaitwa master, vile vizee vyenye ndevu ndio jina la shetani. Wakaita master. Nikamwambia muiteni, simuogope. Roho wa Bwana akishuka, hii nguvu iliyotoka msalabani ikishuka, hakuna mtu anaweza kutoa roho yako. Waliposema tumuite master, nikapata ujasiri, nikasema muiteni. Hapo na mkono wangu mmoja huu, mkono wa kuume ni mkono wenye nguvu. Haleluya. Sasa wakaita master. Shetani akija kwako anataka kurubuni, anakuja kama mlembo. Una kadada kamevaa vizuri, hello, mbali. Shetani liko humo, linataka likumalize. Lakini shetani akija na kazi ya kuua, sura yake ni mbaya mbaya kuliko unavyofikiria. Nikaja naona jitu jeusi lina sura mbaya ya ajabu. Nikaanza kufungua mlango, ile milango ya kuzimu ipo. Ukisema Biblia inasema kwamba nimewapa mamlaka ya kushinda milango ya kuzimu, ipo. Nikaona kama shimo, kama choo cha zamani ambacho kipo kwenye majani. Mlango naanza kufunguka. Dude linatoka lina uso mweusi kama mpingo. Likija litakaliue, lionyeshe ubabe. Lakini shetani ni muoga. Kwa taarifa yenu niwaambie, tukiwa na Mungu shetani anaogopa. Sasa Roho Mtakatifu kaniambia nyosha mkono, huyu akitoka mzima mzima umekwisha. Nikanyosha hivi mkono, nikasema moto, likaendelea kutoka, likaendelea kutoka. Sasa Roho akaniambia sema moto wa Roho Mtakatifu. Nikasema moto wa Roho Mtakatifu. Nikaona pale katikati kama panacheza namna hii, nikaona nimeshtuka. Nikasema tena moto wa Roho Mtakatifu, ukaenda moto mkali, nikabamiza mlango, nikarudi ndani. Baada ya pale, wale walikuwa wananishikia nataka kunitoa roho, wakasema kama master ameshindwa basi. Nikamwambia na nyie, kama master wenu ameshindwa, ondoka. Waliondoka kwa aibu. Ngoja niwaambie, Yesu tuliye naye, Yesu tuliye naye ni mkuu sana. Ndio maana nikienda popote najipiga kifua, shetani hawezi kuniua. Kama shetani alishindwa, hakuna mchawi, hakuna mganga wa kienyeji, hakuna msoma nyota, hakuna jini, hakuna pepo linaweza kuondoa uhai wangu. Haleluya! Mungu akamwambia watu, huyu jamaa alikuwa hafe, Mimi nimemrudishia uhai. Sikiliza nikwambie, kuna watu wameshaandaa kifo chako. Yesu anarudisha uhai. Yesu anarudisha uhai. Hata kama ndani kwenu kuna mila ya uchawi na unataka ubebe mkoba, kuna wengine wanatishwa, ukiacha mikoba utakufa. Mimi nasema hivi, ukiacha mikoba hautakufa, na wakifanya mchezo watakufa wao. Na wacha nikupe ujasiri, usianze kuogopa mtu uliokoka. Kama umeokoka kweli kweli, mimi nakuhakikishia hakuna kifo kitakuja bahati mbaya, hakuna mauti itakuja bahati mbaya. Huyu Yesu aliyeitoa roho yake ikavunja nguvu ya mauti, itavunja